Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, mradi wa tenki la maji na miundombinu ya maji. Umepokea taarifa na umekagua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi wetu unaendelea vizuri na umekamilika na maji yapo tayari kwa kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, tukipekee sana tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya maji hapa nchini, na aliahidi kuwapelekea wananchi maji maeneo yao karibu. Aliahidi kumtua mama ndoo kichwani. Ndio maana kila kona unaona maji yanapelekwa, kila pahara maji yamefika. Ndio maana unaona maji hata hapa sasa tunakuja kuona maji yakipelekwa katika maeneo yao ya karibu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini kipekee sana tunawashukuru wadau wa maendeleo ambao wamekuja kujenga tenki hili la maji ambalo limechukua maji kutoka mteremko kutoka mlima Kilimanjaro katika mto Simba na maji yamefika hapa. Lakini wadau wetu wa maendeleo wa From Heart to Hand wamekuja kujenga tenki hili la maji tayari kwa kuwahudumia Watanzania. Yote haya yanatokana na jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyokuwa karibu na wadau hawa wa maendeleo. Ndio maana anakuja kufanya haya mambo yote kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko karibu nao. Na Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba maji ni uhai, maji inapeleka kwa wananchi, na yuko tayari kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais anatupenda sana wananchi. Anachokiomba kwetu sisi ni kuendelea kulinda amani na utulivu ili maendeleo yaendelee kuletwa katika maeneo yetu na yeye aendelee kutuhudumia na kutufanyia makubwa zaidi ya haya ambayo amekwisha kuyafanya. Mheshimiwa Rais anaomba sana tulinde amani na utulivu, kwa sababu palipo na amani ndipo penye maendeleo. Palipo na amani ndipo hata hawa wadau wa maendeleo wanaweza kuja kufanya mambo makubwa kama haya ambayo amekwisha kuyafanya. Hivyo ndugu zangu wananchi, kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anakuwa balozi wa amani. Tunapokutana tuhubiri amani, tunapokutana katika nyumba za ibada tuhubiri amani, na tunapokutana katika vikao vya familia tuhubiri amani, lakini pia hata kwenye mikutano ya hadhara tuendelee kuhubiri amani ili nchi yetu endelee kubakia na amani na utulivu. Maendeleo makubwa tuendelee kuyaona, wadau wa maendeleo kama hawa waendelee kuja, na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kutufanyia mambo makubwa zaidi ya ambayo amekwisha kuyafanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na ujenzi wa tenki la maji. Maji haya yanakwenda kuwahudumia wananchi wetu, na uko tayari kufanya uzinduzi wa tenki hili, maji yaendelee kuhudumia wananchi wetu.
Mradi huu unaotekelezwa na mdau kutoka shirika la From Heart to Hand, ikiwa ni utekelezaji wa ombi la wananchi waliloomba kwa ajili ya kujengewa tenki la kuhifadhia maji kwa ajili ya binadamu na mifugo katika kijiji cha Tingatinga. Gharama za mradi huu umegharimu shilingi milioni 300 milioni 54,316,000, fedha zote kutoka shirika From Heart to Hand.
Anachota maji pisa kule Nairobi Ngare. Sisi nateseka kwa punda, nakuja kwenye saa 5 usiku mpaka saa 7 imekuja nyumbani. Anateseka, anabeba na mgongo, anabeba na kichwa, hamna kitu ya kufanya mpaka usiku usiku. Na watoto anateseka, nalala siku 10, siku 25 hamna maji, mpaka chakula hamna, posha samani imepita, hamna, nateseka. Napigia leo Samia asante, anasaidia sana watongozi wote, imekuja sana na nyewe pokeeni, karibuni kila siku.
Na nikiona leo maji yamefika hapa, furaha nilionayo haipimiki. Lakini tuna miradi mingine mikubwa ya maji. Kuna mradi wa shilingi bilioni 1 na milioni 700 ukipeleka maji kata ya jirani ya Ngereyani kutoka serikali kuu. Na katika kila sehemu tutakayokwenda, ili nisipoteze muda, nitakwambia serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Hakuna sekta haijaguswa: umeme, barabara, afya, elimu, na miradi bado inaendelea.